Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, leo biidhnillahi alkarim tutasoma masala ya 9 katika mlango wa 4 yanayobainisha hukumu ya yule mtu ambaye ameacha kusali, hukumu ya yule mtu ambaye ameacha kusali, tariku salah. Na masala haya ni masala mapana, bila shaka tutayasoma katika kitabu, alafu tutasoma faida nyinginezo zilizotajwa na baadhi ya ahli ilmi juu ya masala mazima yanayohusu swala na nafasi yake katika Uislamu, na baadhi ya fatwa mbili tatu au moja insha Allah taala kwa yale yanayofungamana na anayeacha swala. Wanasema katika kitabu Al-Mas'alatu At-Tasi'a, mas'ala ya 9, Al-Mas'alatu At-Tasi'a, mas'ala ya 9, hukmu tariki sala, hukmu ya asiyeswali, hukumu gani anapewa asiyeswali Kiislamu. Ni katika mambo ambayo wametofautiana wanawazuoni wa Kiislamu pande mbili, baina ya wanaomkufurisha na baina ya wanaomfisikisha kwamba ni fasiki, na baina ya wale ambao hutoa maelezo. Kwenye kitabu wameandika rahimahumullahu ta'ala wa hafidhallahu albaqina minhum, wanasema man taraka as-salata jahidan liwujubiha fahuwa kafirun murtaddun. Man taraka as-salata, yeyote atakayeacha kuswali akaacha swala. Man taraka as-salata, yeyote atakayeiacha swala, jahidan liwujubiha, akiwa anapinga ule uwajibu wake. Swala ni wajibu, anasema hakuna jambo hilo. Wewe Muislamu ni wajibu swali, hakuna jambo hilo. Mtu ana khiari, anaswali aswali, aswali aachwe, watu wako huru. Akawa anaupinga ule uwajibu wa swala. Ulama wanasema atakayeacha sala jahidan liwujubiha, kwa kupinga ule uwajibu wake, fahuwa kafirun murtaddun, mtu huyo ni kafiri aliyeritadi kwa kule kuacha kusali na kuupinga ule uwajibu wake. Mtu huyo ni kafiri murtad, tena aliyeritadi, kwa maana akarudi nyuma akaacha dini ya Kiislamu. Kwa nini anakuwa ni kafirun murtad? Li'annahu mukadhibun lillahi, Kwa sababu yeye mtu huyo anamkadhibisha Allah wa rasulihi, na anamkadhibisha mtume wake Muhammadi sallallahu alayhi wasallama kwa yale waliokuja nayo, yale ambayo mtume ameyaleta. Mtume akasema kwamba kafaradhishiwa na Mola wake swala kutoka kwenye safari yake ya Isra na Mi'raji. Huyu mtu anasema si wajibu. Kwa hiyo yule aliyekuja akisema kwamba nimefaradhishiwa swala 50 mpaka zikaishilia kuwa ni swala 5, 5 kwa 50, 5 kwa 50, yani tunaswali 5 alfajir, الظهر, العصر, المغرب والعشاء kwa malipo ya swala 50 zile alizofaradhishiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwomba Mola wake takhfif mpaka zikafikia swala ngapi? 5. Kwa hiyo 5 kwa 50. Dhahir. Sasa huyu anasema mtume muongo, ndio maana maneno yake. Anayepinga wajibu wa swala anakinzana na Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Waislamu, atakayemkadhibisha Allah, atakayemkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayekadhibisha sharia, huyo ni kafirun murtad. Na inaitwa aina hiyo ya ukafiri wake kufru takdhib. Kufru gani? Kufru takdhib, kufru ya kukadhibisha. Kaingia ukafirini kwa kukadhibisha. Sababu kufru anwa ziko aina. Kuna kufru shaki, kufru za mashaka. Kuna kufru nifaq, kuna ukafiri wa unafiki. Wanafiki ni makafiri. Ukafiri gani waliokuwa nao? Ukafiri wa unafiki. Ule unafiki ni ukafiri, ni aina ya ukafiri. Kwa hiyo kuna kufru nifaq, kuna kufru al-iba wal istikbar, kuna kufru al-i'rad, kuna kufru takdhib. Msujudie Adamu akakataa. Nani kakataa? Iblis. Fa asemaje Allah? Idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara. Alikataa. Inaitwa kufru al-iba, kufru al-ibai wal istikbar. Aina ya ukafiri wa kukataa na kufanya kiburi, kama alivyofanya kiburi Iblis. Wanasema man taraka salata jahidan liwujubiha, yeyote atakayeacha sala kwa kupinga uwajibu wake, fahuwa kafirun murtad, mtu huyo ni kafiri aliyeritadi akaiacha dini ya Kiislamu. Li'annahu mukadhibun lillah, kwa sababu yeye mtu huyo anamkadhibisha Allah. Allah katutaka tusali sisi katika Qur'an. Allah anasema wakitubu, wakisimamisha sala, wakitoa zaka, hao ni ndugu zenu katika dini. Kwa maana wasiposwali hamna udugu nao katika dini. Kwa huyu anayepinga wajibu wake pia anamkadhibisha Allah. Allah akashamkufurisha asiyeswali. Yeye asema si wajibu kuswali. Fahuwa kafirun murtad, mtu huyo ni kafiri aliyeritadi. Li'annahu mukadhibun lillah, kwa sababu yeye mtu huyo anamkadhibisha Allah wa rasulihi, na anamkadhibisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa ijma'i almuslimin, na anakadhibisha makubaliano ya Waislamu. Waislamu wote wamekubaliana, wake kwa waume, kwamba sala ni wajibu kwa Muislamu. Amma man tarakaha tahawunan, ama yule ambaye ataiacha sala tahawunan, kwa kuzembea, wakaslan, na kwa uvivu, anazembea tu, uvivu wake tu, lakini hapingi wajibu wa sala. Wasemaje juu ya sala? Sala ni wajibu, mbona husali? Ustadhi, niombee Mungu, niombee Mungu inshallah, moyo tu wangu basi, niombee Mungu. Hapingi wajibu wake, anazembea kuswali, ana uvivu wa kuswali, Na anaitakidi wakati huo huo kwamba swala juu yake ni wajib. Huyu wakasema baadhi ya ahli ilmi, amma man tarakaha tahawunan wa kasla, ama yule ambaye ataiacha sala tahawunan, kwa kuzembea, wa kaslan, na kwa uvivu, fasahihu, kauli iliyokuwa sahihi miongoni mwa kauli za wanawazuoni wenye ikhtilafu juu ya jambo hili, annahu kafirun, kwamba mtu huyo naye ni kafiri, idha kana tarikan laha daiman, kama atakuwa ameiacha hiyo swala dauma dawam, wa bilkulliyah, na pale atakapokuwa ameiacha swala jumla. Waitwa nani wewe? Naitwa Muhammad. Wewe Muhammad? Mimi Muhammad. Muhammad bin nani? Muhammad bin Yaqub. Wewe dini gani? Mimi Muislamu. Unasali? Hapana, lakini mimi Muislamu. Lakini hajapata pogusa paji lake la uso kuligusisha msikitini ardhini. Jina analo la Kiislamu, lakini swala hasali. Hana swala ya tano zile, wala hana swala ya aljumaa, wala hana swala za tarawehe, wala hana swala za Idi. Na siku ya Idi ukimwona akapiga kanzu yake safi, utasema katika walioswali leo huyu naye alikuwepo, lakini wala. Na huenda wakati watu wanakwenda kuswali, yeye kanyosha kanzu yake kakaa nyumbani kwake, na huenda akawa akawakaribisha mashekhe nyumbani kwake waje wale wapate istiftahi. Watu wao wako wallahi alazim, wengi wa watu wasali, hususan hawa ambao wamejiingiza katika mambo haya ya nyadhifa nyadhifa, ziwe sekta binafsi au za kiserikali, wengi wao hawasali, wengi wao hawasali. Paji lake la uso huoni athari ya sijida, na tuseme kwamba lazima athari ya sijida ionekane. Si wote ambao kwamba wanaswali alafu kutoka sijida au athari ya sijida katika mapaji yao ya uso, si wote, kutofautiana ngozi na ngozi, na zulia la msikiti na zulia la msikiti, lakini hana athari ile ya swala, hana. Akabaki jina kwamba siku ya kufa watu wanakuja pale wanamswalia msikitini, wanakwenda kuzika, wanamsomea talakini, jambo limeishia hapo. Lakini si watu wenye kuswali, hasa na ndugu zetu wengine ambao wametoka huko wakaenda Maulaya huko, kakaa Ulaya mpaka ile athari ya Uislamu imefutika, kabaki jina tu kwenye pasipoti yake. Nani anaitwa Rashid? Rashid. Nani anaitwa Muzammil? Anaitwa nani huyo? Anaitwa Mudaththir. Anaitwa nani huyo? Anaitwa Taha. Lakini kapata jijike la Kikristo la kikafiri yuko nalo huko, na maisha yake ukimwangalia ya kikafiri kafiri, hakuna adhana nyumbani kwake wala hakuna Qur'ani. Yeye anajua kufanya kazi na kula na kuchuma na kula basi, hana sala. Hawa wako wengi huko, wanaathirika na mila na tamaduni zisizokuwa za Kiislamu. Likabaki jina, jamani, nikifa mnipeleke nyumbani kwa gharama zozote zile, eti aje huku aswaliwe alafu akazikwe alafu asomewe talakini. Hakuwa mtu wa sala, ma saddaqa wala salla. Allah anasema hakutoa sadaka wala hakusali, walakin kadhaba wa tawalla, lakin alikadhibisha na akatoa mgongo. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, aula laka fa aula. Sasa almuhim, wanasema ahlul ilmi, amma man tarakaha, ama atakayesala tahawunan, kwa kuzembea, wa kaslan, na kwa uvivu, fasahihu annahu kafirun, kauli sahihi miongoni mwa kauli nyingi za wanawazuoni kwamba mtu huyo naye ni kafiri. Idha kana tarikan laha daima, akiwa ameiacha hiyo sala daima daima hasali, kama hawa niliowapigia mifano.
Wa bilkulliya, bali haswali kabisa jumla. Na wako watu wa sampuli hii, yeye anajua kula, kunywa, kazi, kazi, kula, kunywa, kuzaa, kama vile mbuzi, kazi, kula, kunywa, kuzaa, kulala. Wako watu wanaishi katika hali hii. Ni kweli si kweli jamani? Sikana nachupa mipaka kwenye mazungumzo. Hawako watu? Wapo. Hana Ramadhani, Ramadhani atafunga. Wengine Ramadhani atafunga. Na wengine pia hiyo Ramadhani hawafungi, na ni Waislamu wanajiita. Kwa hiyo hana swala, hana saumu. Na wengine hawana swala, saumu wanayo. Ramadhani alhamdulillah wanafunga. Msikitini hawaingii. Wengine wanaingia kumi la kwanza mpaka katikati, baada ya hapo wamekata. Wengine wanaingia alhamdulillah, imani za panda, imani za panda, yategemea pia msikiti gani anaswali, kuna darasa gani ambalo la huisha moyo. Misikiti pia nao hii ina kazi zake katika kupandisha imani za watu. Yapi yasemwe kuambiwa waumini wapya, waswaliji wapya waliokuja mwishoni mwa mwezi wa Shaabani, kumi la mwisho la Shaabani, mtu ameanza kuingia msikitini, waambiwe nini hawa? Zihuishwe nyoyo zao, na zikishakuwa hai alhamdulillah, vipindi vinapatikana vya sala, zihengwe hengwe, zichungwe chungwe. Hawa wasije wakatoka hawa msikitini baada ya Ramadhani, waendelee. Wako ambao kama wanaendelea na wako ambao kama hukatika njiani. Na taufiki iko mikononi mwa Allah, na yeye humuongoza amtakaye. Kwa hiyo wanasema kwamba wako katika wanawazuoni waliotoa fatwa kwamba idha kana tarikan laha daima, kama ataiacha hiyo swala daima, wa bilkulliya, na akaiacha moja kwa moja, kwa maana si yule mara kaja dhuhuri, alasiri imempita, kaja magharibi, isha kaja, alfajiri hayupo, adhuhuri hayupo, alasr kaingia, siku ya kwanza mara hayupo, siku ya tatu kaja, hawamzungumzii huyu. Tufahamiana vizuri hapa. Yule ambaye ataiacha daima kwa ujumla, huyo ni kafiri. Liqaulihi ta'ala, na wako waliomkufurisha hata akiacha kipindi kimoja, hawa pia wapo na wana dalili zao katika sharia. Yaani tukisema hapa kwamba kaja hakuonekana muda fulani hakuswali, lakini mtu swala nyingine kaja, yani mtu asione kwamba hatuja kufurishwa, kumbe alhamdulillah, alhamdulillah, wako wanazuoni wametuangalia sisi. Haina maana hiyo. Hii ni kauli katika akwali za wanawazuoni, wa ila wako waliomkufurisha aliyeacha kipindi kimoja tu bila udhuru, sababu kuna nyudhuru, umepitwa na la asri, umekuja kuamka magharib, udhuru. Na pia udhuru huo hauambii kwamba kwa kuwa ishapita muda wake na nia yako ilikuwa ni nzuri, usingizi tu ulikuzidia, basi. Man nasiya salatan au nama anha fakaffaratuha an yusalliha idha dhakaraha la kaffarata laha illa dhalik. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayesahau swala, hili hutokea kwa wanadamu, ukashughulishwa na jambo, kwa kuwa mazoea yako wewe unaswali kwa wakati, ikatokea siku umesafiri au kuna jambo likawa limekushughulisha mpaka umetoka hapo saa 3 za usiku. Mara nyingi saa 3 ushaswali wewe isha, ukajiona kwamba ushaswali, kitandani huko watafuta usingizi, wakumbuka sijaswali al-isha, wakati huo ni saa 5, leo sijaswali al-isha. Bali baadhi ya wakati unaweza kukumbuka saa 7 za usiku. Pale pale utakapokumbuka, wanasema Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayesahau swala au akalala, kafara ya kipindi kilichompita aiswali swala ya kipindi hicho pale atakapokumbuka na kuzinduka. Haina kafara nyingine, la kafara laha, haina kafara nyingine hiyo swala iliyompita isipokuwa hiyo ya yeye kuikidhi na kuiswali.
Sasa hata yule aliyepitwa na wakati kipindi kimoja kwa mazingira kama haya haambiwi kwamba wewe nia yako ilikuwa ni nzuri, ulisahau tu kibinadamu basi. Hata kama kipindi chake kimetoka, ile swala imeingia wakati wa kipindi kingine, atakiwa arudie kuiswali ile swala hata kama sio katika wakati wake. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo tukisema kwamba wanamkufurisha yule ambaye ameacha daima, akaacha jumla, kauli hii wameafikiana juu yake wale wanaomkufurisha mwenye kuacha kuswali na wale ambao wanatoa ufafanuzi. Si wako ambao kwamba wanasema kama hapingi uwajibu wake huyo si kafiri, lakini hawa wanaosema hivi pia kwamba akiwa hapingi uwajibu wake sio kafiri, hili pia wamekubaliana kama ataacha jumla haswali. Hawa pia wameungana na wale wanaomkufurisha kwamba haswali kabisa, hata sisi kwetu huyo ni kafiri, amepinga wajibu wake, akupinga wajibu wake, haswali kabisa, huyo kafir. Atabaki na jina la Kiislamu, aitwa Abdullah, aitwa Musa, na halimsaidii kitu. Jina tu halikusaidii kitu. Liqaulihi ta'ala 'anil mushrikin, kwa ile kauli yake Allah tabaraka wa taala akiwazungumzia washirikina. Kwani Allah kasemaje juu ya washirikina? Katika surati Tauba aya ya 11 anasema subhanahu wa ta'ala, fa in tabu, kama watatubu wakarudi kwa Allah, wa aqamu salata, na wakasimamisha sala, wakasali kwa kuisimamisha sala. Sababu swala kuna kuswali na kuna kuisimamisha. Kuisimamisha sala ni kuiendea sala kwa taratibu zake zote, kwa sharti zake, wajibati zake, sunaniha wa mukammilatiha wa hayatiha na masala kama haya. Kwa hiyo kama watatubu wakarudi kwa Allah, wakasimamisha sala, wakatoa zaka, wale wenye uwezo wa kutoa zaka, kwa maana wasiokuwa na uwezo wa zaka, kama watatubu na wakasali, fa ikhwanukum fi din, hao ndio ndugu zenu nyinyi katika dini ya Kiislamu. Ndugu zetu sisi kina nani? Wanaoswali. Wanasema ahlul ilmi, fadalla ala annahum in lam yuhaqqiqu sharta iqamati as-sala falaysu bimuslimin. Fadalla, likajulisha hili la hii aya ya 11, ala annahum, kwamba wao washirikina, in lam yuhaqqiqu sharta iqamati as-sala, kama hawatolihakiki lile sharti la kusimamisha sala, falaisu bimuslimin, hawawi ni waislamu. Si hawasali, si waislamu. Wala ikhwatan lana fi din, na wala hawawi ni ndugu zetu sisi katika dini. Kwa nini hawakusali? Kwa hiyo asiyesali si ndugu yetu. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ahdu alladhi bainana, tofauti iliyopo baina yetu, wa bainahum, na baina yao, as-sala ni swala, baina ya makafiri ni swala, tofauti baina yetu na baina yao ni swala. Faman tarakaha, yeyote atakayeacha swala, faqad kafara, huyo amekufuru. Hadithi ametaja al-Imam Tirmidhi nambari 2126, na ametaja al-Imam An-Nasa'i katika Sunan An-Nasa'i mjalidi wa kwanza ukurasa wa 231, na ametaja al-Imam Ahmad mjalidi wa 5 ukurasa wa 346, na ametaja hii hadith al-Imam al-Hakim katika Mustadrak mjalidi wa kwanza sahifa 706, na akasema al-Imam Tirmidhi hasanun sahihun gharib. Na amesahihisha hii hadith al-Imam al-Hakim, na amemuwafiki Hakim katika hilo al-Imam al-Dhahabi, na amesahihisha al-Imam al-Albani katika Sahihu Tirmidhi nambari 2113. Kwa hiyo ni hadithun sahih, haina utata juu ya mapokezi yake. Tofauti iliyopo baina yetu sisi na wasiokuwa sisi katika watu wa mila nyingine ni swala.
Atakayeacha sala huyo amekufuru. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema katika hadith aliyoitaja alimamu Muslim kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, anasemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anasema inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarka as-salah, hakika baina ya mtu, kilichopo baina ya mtu, inna baina ar-rajuli, hakika kilichopo baina ya mtu, wa baina shirki wal kufri, na baina ya yeye kuingia ushirikinani, kwenye ushirikina au ukafirini, katika ukafiri, ni kule kuacha kwake kuswali tu. Akiacha kuswali mtu, basi hilo limeshamuingiza katika ukafiri, ukafiri mkubwa, na limeshamuingiza katika ushirikina, ushirikina mkubwa. Anasema Ibn Baz rahimahullah, al-Imam Ibn Baz anasema wa hadha ta'ummu man tarakaha jahidan, yule aliyeacha hii sala kwa kupinga uwajibu wake, wa man tarakaha takasulan, na yule atakayeacha hii sala kwa uvivu. Sababu Mtume hakubainisha hapa kwamba isipokuwa, Mtume akasema tu kinachozuia baina ya mtu na yeye kutumbukia ushirikinani na kutumbukia ukafirini ni kuswali. Tumeelewana vizuri hapo? Anasema Ibn Baz, wa hadha ta'ummu man tarakaha jahidan wa man tarakaha mutakasilan. Hii hadithi ya muingia yeyote aliyeacha kwa kupinga wajibu wake kaingia humo, aliyeacha kwa uvivu wake tu hata kama hakupinga, muda kuwa kaacha sala, basi pia ameingia humo, kwa kuwa hadithi haikubagua. Sasa kana kwamba ana wajibu wale waliosema lakini huyu hakupinga uwajibu wake. Sheikh bin Baz kana kwamba anawaambia, kwani Mtume aliposema inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarka as-sala, alisema jambo la amepinga wajibu, hakupinga wajibu kwa uvivu, au kasema tu kila atakayeacha kusali, kila atakayeacha kusali. Kwa hiyo ameingia aliacha kusali kwa uvivu, ameingia aliacha kusali kwa kupinga wajibu wake, wote wameacha kusali. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa masala yana hatari. Kisha wakataja kauli nyingine hapa ya baadhi ya ahlul ilmi, wakasema amma man kana yusalli ahyanan wa yatruku ahyanan, ama yule aliyekuwa akisali baadhi ya wakati, wa yatruku ahyanan, na anaacha kusali baadhi ya wakati, au yusalli fardan au fardaini, au anasali faradhi moja au faradhi mbili kwa siku. Akija dhuhuri, kwa kuwa ni maeneo ya kazini kwake, bosi wake anapenda watu wenye kuswali, naye kaingia kuswali, bosi amuone. Na alasiri, kwa kuwa wanatoka saa 11, kaingia msikitini, kapata vipindi vyake viwili akiwa kazini, bosi wake amuone na vitu kama hivyo, kaswali vipindi viwili kipindi kimoja. Fadhahir annahu la yakfur. Hawa wanasema aliyeswali vipindi viwili kwa siku, dhahiri hawi kafiri huyo, lakini si yule anayeswali kuonesha mtu, yule anayeswali kwa ajili ya fulani amuone, hii ni riya, ni shirk. Liannahu lam yatruka bilkulliya, hawi kafiri kwa sababu huyu hakuacha sala kwa ujumla, kama huwa nasu alhadith, kama ilivyokuja nasi ya hadithi tarku sala. Fabihadha taraka salatan la sala, huyu kaacha sehemu ya sala, la sala, hakuiacha sala yote. Umeelewa hoja yao hapo walivyoitumia? Hadithi imesemaje? Inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri, imekuja tarka as-sala. Mbona hiyo as-sala kuna alif na lam, alafu huku kwenye sherehe wakasema fahadha taraka salatan, huyu kaacha swala tu, la as-sala, hakuacha swala zote, kaacha sehemu ya swala. Kwa hiyo kama kaacha sehemu ya swala, sio swala zote, hawi kafiri. Hoja yao hiyo. Wal aslu baqa'u al-islam, na asli ya mambo kila mmoja abakishwe katika Uislamu wake. Hii ndiyo asli.
Hatumtoi katika asli ya Uislamu isipokuwa tupate yaqini. Fala nukhrijuhu minhu, hatutomtoa katika Uislamu illa biyaqin, isipokuwa kwa jambo la yaqini. Una yaqini kwamba asiyeswali kafiri, una yaqini kwamba aliacha kipindi kimoja ni kafiri, una yaqini kwamba aliacha vipindi vitatu ni kafiri, una yaqini. Fama thabata biyaqinin la yartafi'u illa biyaqinin, kilichothibiti kwa yaqini hakiondoki isipokuwa kwa yaqini. Huyu kuswali ni yaqini kwamba anayeswali ni Muislamu, tuna yaqini kwamba anayeswali ni Muislamu, kwa hiyo huyu ni Muislamu. Kwa hiyo kumtoa katika Uislamu tunahitaji jambo jingine la yaqini, kwa kuwa yaqini haiondoki kwa mashaka wala wasiwasi. Yaqini yaondolewa kwa yaqini. Umeelewa ya maneno? Labda tutoe mfano. Hadithi moja iko katika Bukhari na Muslim. Bwana mmoja kashtaki kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu yajidu shay'a fi salah, kwamba akisali anahisi kana kwamba ametokwa na upepo. Shukia ilaihi, kwamba kapelekewa mashtaka na malalamiko na maelezo kwamba kuna bwana yukhayyalu ilaihi annahu yajidu shay'a fi salah, anadhani kana kwamba anahisi kitu cha mtoka katika swala, upepo anahisi. Yeye kuingia katika sala ameingia kwa yakini ya tahara, kaingia kwa yakini ya tahara, alitawadha akaja kuswali. Ameingia kwa yakini au kaingia kwa mashaka? Kaingia kwa yakini. Hii hali inayomtokezea anayohisi hisi ni yakini au ni mashaka? Ni mashaka. Kwa hiyo mashaka hayaondoshi yakini. Yakini yaondolewa kwa yakini. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakapohisi mmoja wenu jambo hilo asikate sala yake, hata yasmaa sauta au yajida riha, mpaka asikie sauti ya mtoka, sauti kabisa ya upepo imemtoka. Hii ni sasa ni yakini. Umesikia sauti hii, sasa ni yakini. Yakini imeondosha yakini. Mpaka asikie sauti au anuse harufu, sababu si wote unatoa sauti, kuna mwingine hauna sauti. Kufusa. Kufusa ni upepo unaotoka pasina sauti, ndio kufusa kwa lugha ya Kiarabu. Fasa, amefusa, fasa, pepo unaotoka bila sauti. Basi ukitoka hivyo mtuhumiana, kama mko watu watatu, utamtuhumu huyu au utamtuhumu huyu. Lakini kitoka kwa sauti, wewe bwana wewe, acha habari hizo, tuko msikitini. Lakini ule wa kufusa mtatuhumiana na kudhaniana dhana mbaya. Almuhim, mpaka asikie sauti, na kuna mwingine hauna sauti, akasema au yajida riha, au anuse harufu, kwamba hii harufu hii hapana, hii si harufu ya aludi niliyoweka katika nguo yangu, sio aludi hii. Pamoja kwamba udi wangu umeexpire, lakini hauna harufu hii. Hapa takiwa atoke sasa, kwa kuwa yakini imeondoka kwa yakini. Kwa hiyo kadhalika anasema hapa, kilichothibiti kwa yakini la yartafi'u, hakiondoki illa biyaqini. Huyu alipokuwa anakuja kuswali ni Muislamu, twamkufurishaje? Tupate yakini. Je, kuna dalili ya yakini ya kumkufurisha hata aliyeacha kipindi kimoja? Mfano, tujaribu kuwatengenezea maneno hawa wanawazuoni wale tulisema wako ahlul ilmi wanamkufurisha hata aliyeacha kipindi kimoja. Hadith asemaje, man taraka salata al-asri fakaannama, asemaje, wutira ahluhu wa maluhu. Kuna riwaya faqad habita amaluhu, atakayeacha salatu al-asri au man fatatuhu salatu al-asri, yeyote atakayepitwa na sala ya alasiri, swala ya al-asri, fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, Huyo ni sawa na mtu ambaye wametekwa watu wake na imetekwa mali yake. Wutira ahluhu wa maluhu fasara witra, akawa baki kuwa ni witri, yuko peke yake, witri ni mmoja. Aliyepitwa na salatul asri ni sawa na mtu ambaye wametekwa watu wake, zimeporwa mali zake, hana mali, hana jamaa, kabaki peke yake. Na riwaya nyingine, ambaye ataacha salatul asri faqad habita amaluhu, zimeanguka amali zake. Wakajenga hoja kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaitaja swala moja tu ya al-asri, kaitaja swala moja peke yake ya al-asri, na akasema atakayeacha salatul asri faqad habita amaluhu, zimeanguka amali zake. Wakasema ahlul ilm, hazianguki amali za mtu njema alizozifanya ila baada ya kuwa kafiri. Wakajenga hoja kadhalika na aya katika suratu Muhammad. Tuisome ile aya katika suratu Muhammad, dhalika biannahum karihu ma anzala Allah. Naam, aya 9. Aya 8 nasema walladhina kafaru fata'san lahum wa adalla a'malahum. Dhalika, hilo la kukufuru kwao, biannahum karihu ma anzala Allah, ni kwa sababu wao waliyachukia yale aliyoyateremsha Allah. Fa ahbata a'malahum, Allah akazipomosha na kuziangusha amali zao. Hii ni dalili kwamba hazipomoki wala hazianguki amali ila kwa mtu kafiri. Kwa hiyo aliyeacha salatul asri habita amaluhu, zimeanguka amali zake, na hazianguki amal za watu isipokuwa za watu qaum alkafirun, watu makafiri. Wakamkufurisha baadhi ya ahlul ilmi hata aliyeacha kipindi kimoja tu cha swala. Tumefahamiana vizuri hapo? Haya, tumemaliza masala hayo, lakini tumesema tuangalie wanasemaje wanaozuni hili jambo la swala, wanalitazamaje kwenye sheria, ukubwa wa dhambi wa kuacha kuswali. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake As-Salatu wa Hukmu Tarikiha, sala na hukumu ya mwenye kuiacha swala. Mlango huu dhambu tarku salati a'zamu, katika masala ya kwanza ukurasa wa 11, almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ambayo ameandika Sheikh rahimahullahu ta'ala, dhambu tarki salati, dhambi la kuacha kuswali, a'zamu, ni kubwa mno, min alqatli wazina, kuliko kuua mtu, kuliko kuzini. Yani kana kwamba mathalan imetokea umepewa khiari, zini, ua, acha kuswali, basi kikawaida yetu sisi, kikawaida yetu ataambiwaje? Tayib, ataonekana wa ajabu aliyeua. Umeua. Haonekani wa ajabu aliyeacha sala. Kikawaida yetu, si ndio hivyo? Kaua nafsi bwana, kaua mtu. Huyu kaacha swala, yani huyu kaacha adhuhuri, huyu kaacha alasri. Sawa, si mwenyewe bwana. Lakini kaua. Yani kuua kwao ni jambo kubwa. Kumbe kuua ni sahali. Hatusemi sahali kwamba watu wauane. La ilaha illa Allah. Kwenye kuua kuna madhambi makubwa, kuna mzigo mkubwa, kumwaga damu ni jambo kubwa. Damu ya mtu kuimwaga ni jambo kubwa katika Uislamu. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yazalu almuslim fi fushatin min dini. Abu yuko wapi? Ndugu zetu wanatufuatilia wanasema mawasiliano yamekatika, watu usikie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam la yazalu almuslim fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, hatoacha kuwa Muislamu yupo katika fasaha, fusha, yani yuko katika wasaa wa yeye kutenda mambo ya dini yake vizuri kabisa, kuswali, kufanya biashara, kufanya kadha, ma lam yusib daman harama, muda kuwa hajaimwaga damu kwa njia za haramu. Ukishaua tu nafsi haina kutulizana tena.
Nafsi haitulizani, hata ibada huzitendi kwa raha. Utaingia msikitini wadhani kwamba ndugu wa yule uliyemuua wapo. Watembea barabarani, mtu akikuangalia kama mara mbili tatu, ndo huyu ni jamaa yake. Unabaki kwenye machale machale. Huwa na jamaa wala tu anakuangalia tu umevaa viatu gani basi. Basi wewe ukahama, kama wafika guest wewe ukahama guest hiyo ghafla. Ukajiambia kwamba wasiwasi ndo akili. Kumbe wala hana habari na wewe. Huna amani. Na kwenye riwaya nyingine, bora dunia iondoke. La zawalu dunya ahwan inda Allah, kuondoka kwa dunia na ulimwengu na iondoke kuliko kumuua mtu Muislamu moja tu. Kwa hatusemi kwamba bora kuua kuliko kuacha kuswali tikuwa tumelidogosha jambo la kuua, la. Tufahamiana vizuri. Sasa al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ameweka huu mlango, dhambu tarki as-salati a'zamu min al-qatl waz-zina. Dhambi la kuacha kusali ni kubwa mno kuliko kuua, kuliko kuzini. Akasema la yakhtalifu almuslimuna, hawakhtalifiani waislamu, anna tarka as-salati al-mafrudati 'amda min a'zami adh-dhunubi wa akbar al-kaba'ir, kwamba kuacha kusali sala ya faradhi kwa maksudi ni katika madhambi makubwa sana. Wa anna ithmahu 'inda Allah a'zam, na kwamba dhambi lake mbele ya Allah ni kubwa mno, min ithmi qatli an-nafs, kuliko dhambi la kuiua nafsi, wa akhdhi al-amwal, na kuwapora watu mali, ujambazi na mengineyo, wa min ithmi zina wasariqa, kuliko dhambi la kuzini na kuiba, wa shurbi al-khamr, na kunywa pombe. Lakini leo akilewa mtu tutamwona wa kituko kabisa, lakini asiposali tutaona jambo la kawaida. Akasema thumma ikhtalafu fi qatli, kisha wakatofautiana wanawazuoni juu ya kuuawa kwake. Kwa maana hukumu ya asiyesali ni kifo. Asiyesali anauawa, asiyesali anauawa. Wametofautiana wanawazuoni, anauawa riddatan au haddan. Tunamuua akiwa amesharitadi kafiri, au pale tunapomuua kwamba tunamuua haddan, kwa kutekeleza haddi, adhabu. Wakatofautiana, na kutofautiana kwao ni kutofautiana kwa hukumu ya asiyeswali mbele zao, baina ya wanaosema kwamba ni fasik, kama ni fasik tukimuua tumemuua hadda, kama ni kafiri tukimuua tumemuua ridda, tumemritadisha kafir. Thumma ikhtalafu fi qatlihi, kisha wakatofautiana katika kumuua kwake, anauliwaje tariku swala. Akatoa fatwa mwanazuoni Sufyan bin Sa'id al-Thawri pamoja na al-Imam al-Auza'i na Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi na Hamad ibn Zaid na al-Imam Waki' ibn al-Jarrah na al-Imam Malik ibn Anas na al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i na al-Imam Ahmad bin Hanbal na al-Imam Ishaq bin Rahawayhi na wafuasi wao, hawa maimamu wakubwa, biannahu yuqtal, kwamba huyo mtu auawe. Umeona habari hiyo? Lakini wakatofautiana anauawaje. Wakasema jopo la waliokuwa wengi katika hawa ambao ni jumhur, yuktalu bisayfi darban fi unuqihi, auawe kwa kupigwa pigo moja la upanga katika shingo yake, pigwa pigo moja takatifu la upanga, afilie mbali, hana maana huyo. Na wakasema baadhi ya Mashafi'i, yudrabu bil khashab, apigwe kwa gongo au khashab, mbao, magongo, chukua gongo piga mpaka afe, ila an yusalli, mpaka akubali kwamba nitaswali. Asipofanya hivyo mpaka afe, wampige tu magongo. Waqala Ibn Surayj, Na amesema Ibn Suraij rahimahullahu ta'ala, ambaye ni Abu al-Abbas Ahmad bin Umar al-Baghdadi, Abu al-Abbas Ahmad bin Umar al-Baghdadi, yunkhasu bisayfi hatta yamut, akitwe kitwe kwa upanga, upanga wenye ncha kali twamkita kita, anamkita mgongoni, anamkita kwenye tumbo, anamkita kwenye sikio, twamtoboa toboa tariku swala huyu hatta yamut, mpaka afe. Li'annahu ablaghu fi zajrihi, kwa kuwa hili ndilo ambalo lapelekea kukomesha mfano wa tabia kama hii mbaya kuacha kusali. Wa arja lirujuihi, na ndilo ambalo huleta matarajio makubwa watu kurejea katika swala. Akiona mtu mwenzake kafanywa hivi, basi wote wataswali. Hizi ni jitihada za wanawazuoni vipi au wawe asiyeswali. Lakini jumhuri wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi aliyoitaja Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu kwamba inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, Allah kafaradhisha ihsani katika kila kitu, mpaka katika hali ya kuua. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mnapoua uweni vizuri. Kwa hiyo pigwe panga moja tu la shingo, basi jambo liishi. Sasa jambo pako wakatofautiana wanawazuoni juu ya auawe vipi asiyesali. Huogopi wewe usiyesali? Kwa nini huswali? Kwani umeumbwa ili uje ufanye nini hapa duniani? Wewe hukuumbwa isipokuwa kwa ajili ya ibada. Umeumbwa uje umwabudu Allah, na hizo ibada kumwabudu Allah hazimzidishii Allah chochote, basi kakuwekea sharia tu Mola wako. Hakuna atakayesema kwamba swala zangu zamuongezea Allah sehemu ya uungu wake, au kuacha kwangu kuswali humpunguzia Allah sehemu ya uungu wake. Hakuna anaweza kusubutu kusema hayo, kwa sababu Allah hana haja na ibada zetu, hahitaji chochote katika wema wetu, wala hadhuriki chochote kwa uasi wetu. Anayefanya jema anajifanyia nafsi yake, anayefanya ovu anajifanyia nafsi yake. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat.